Ya hii ya kufuzu kuona kama Yanga atafuzu. Ni mechi ambayo ukiangalia ni ngumu kwa Yanga. Na uwezekano Yanga kufuzu ni mdogo kabisa. Naona na kwa nini ni mdogo? Kwa sababu kuna mazingira ambayo Yanga aitengeneza, alikosa alama za msingi katika uwanja wake nyumbani.
Nimeona kuna kitu kakiandika Ahmed Ally. Akasema mimi siongee na third party.
No.
Third party manake kuna mtu ambaye yuko nyuma yako ambaye yeye anakutuma ili ulete hizo taarifa. Umeona alichokiandika Hans Raphael?
Of course nimekiona.
Ndio.
Alichokiandika Hans Raphael
Ndio.
Ni kitu ambacho sijakipenda. Naheshimu sana mawazo ya Hans Raphael, lakini najua kwenye pressure zozote zile ambazo zinatokana na umabishano, unataka kuni outshine mimi na wewe na ku outshine.
Ndio.
Na inafika sehemu ambayo inaweza katengeneza kitu kingine kibaya zaidi.
Kwanza ni
Alichokizungumza leo Hans mwezi mmoja nyuma, wale mainfluencer wa Simba wakizungumza tena hadharani, mpaka wakataka mpaka iundwe tume, unakumbuka?
Ndio maana nasema
Mpaka kuna watu walisema kwamba huyu mtu atoke, huyu mtu tunajua kabisa huyu ana mapenzi na nani? Na Yanga.
Na Yanga.
Na inabidi na Magoli anakosa makusudi na aweze kuundwa nini? Aweze kuundwa tume.
Ndio.
Lakini mimi sikumsikia ndugu yangu Ahmed Ally akitoka na kuzungumza neno lolote. Kwa hiyo kama vile amekuja kulichochea jambo yeye mwenyewe. Kwa sababu issue za Mpanzu kuhusu na Yanga wameanza kuzibua wana Simba wenyewe.
Alafu hakutoka na kuzungumza.
Hakutoka tena, hakutoka. Kwa hiyo kama Kwa itakiwa atoke awaambie kwamba hii sio sawa.
Hakutoka kukanusha.
Huyu ni mchezaji wetu wa Simba anafanya makosa ya kawaida kiuchezaji. Kwa hiyo pale angezungumza pale. Alafu angezungumza na leo ingeonekana yupo kwa ajili ya kutetea wachezaji wake. Naona yani bado unaweza ukawa ni Yanga, ukawa ni Simba na bado ukazungumza ukweli na watu wakaamini. Kwa hiyo utagundua kwamba wadau wetu wengi au mashabiki wengi wa mpira hawasikilizi kwa sababu unaongea nini kitu kizuri.
Ndio.
Wanasikiliza wewe kwa sababu ni Yanga au ni Simba au umewafurahisha. Na hiyo ndio imepelekea saa hizi yani ukute mpaka leo mpira wetu haukui. Kwa sababu maeneo ya kuzungumza ukweli, ukiona ukweli utawachoma Simba, inabidi kidogo unaupaka rangi ili wakuchukulie kawaida. The same to Yanga, ili wote uweze kwa contain kitu ambacho wakati mwingine hakitusaidii.
Yes, ladies and gentlemen, uhali gani mwa michezo, karibu sana kunako kipindi chako pendwa cha Mwendo Kasi. Muda huu tuko hewani kukuletea yale yanayohusu michezo na kubwa zaidi uko nami Diego Mashuhuri, nahodha wa meli za ukombozi, nikiwa sambamba na Chifu Nzobane kama Zomfela, Mr. Dominick Salamba, alikadhalika ni naye Israeli Lugano. Lugano, uko vizuri?
Niite mzee wa black and white.
Mzee wa black and white.
Naam.
Israeli Lugano.
Mzee wa black and white.
Chifu Nzobane, uko bie?
Mimi niko vizuri kabisa.
Mambo iko njema kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri, mambo murwa.
Ya, alikadhalika mezani tunaye Katalambula, utapata kumsikia hapo baadaye.
Huyo ni mzee wa alama tatu.
Mzee wa alama tatu. Yeye anacheza na alama tatu.
Yeye alama tatu tu, yeye hataki sare, hataki kufungwa, yeye anataka alama tatu.
Alama tatu tu.
Ndio.
Yes, bwana kubwa zaidi mezani hapa bwana Chifu.
Ndio.
Tuko live, tunatazamwa na watazamaji wetu wanaotazama kupitia Salamba TV, alikadhalika kwa wale ambao wanatutazama wanatusikiliza hivi sasa kupitia Salamba Radio. Kipindi hewani nimekitambulisha kwako kuwa ni tupo na Mwendo Kasi na tunaenda kuangazia fukuto ambalo limeanza leo hii. Ili jambo bado la motomoto, bado la motomoto, linamhusu kijana wako Chifu.
Ndio.
Mwombeki.
Hans Raphael.
Ansibet Rafael Mwombeki, almaarufu kama, hilo ni jina la kutafutia ugali, Hans Raphael. Moja kati ya watu ambao Lugano amekiri kuwa anamkubali Hans Raphael kama kijana mwenzie, kwa namna ambavyo ananyumbulika na taarifa tofauti tofauti za kimichezo, sajili na kuendelea. Sasa fukuto ni kwamba ameingia kidogo kwenye mzozano na semaji La timu ya Simba Sports Club.
Ndio.
Ahmed Ally.
Unaweza ukasema kwamba kaingia kwenye mfumo.
Kaingia kwenye mfumo wa Ahmed au Ahmed ndo kaingia kwenye mfumo wa Hans.
Nadhani Hans ndo atakuwa ameingia kwenye mfumo wa Ahmed Ally.
Oh, tuanze hapo kwanza kabla tujaenda kumsikia chifu. Kwa nini Lugano unasema hivyo? Hans kaingia kwenye mfumo wa wasemaji.
Kwanza nikiri kabisa kwamba naheshimu sana kazi ambayo anaifanya Hans Raphael kwa kipindi kifupi ambacho ameingia kwenye industry ya media amefanya mambo makubwa sana na amekuwa na ukuaji ambao umeonekana umekuwa mfano kwa vijana wengi sana kiasi ya kwamba amekuwa ni mfano wa vitu ambavyo anavifanya, yaani kijana ambaye anajaribu kutafuta opportunity, ambaye ameleta utofauti wa mtu anaitwa mtangazaji tuseme au mwanahabari unapotafuta habari za uchunguzi.
Ndio.
Salamba, Hans Raphael nishawahi kuwazungumza maeneo tofauti pamoja na anaitwa nani mwandishi mwingine, ni watu watatu nishawahi kuwazungumza. Linapokuja swala na husu masuala ya usajili, taarifa zile nyeti nyeti ngumu ambazo nahisi haziwezekani unazipata kwa Salamba, unapata Hans Raphael, unampata kwa Ernesto, na mimi zipo kwangu, lakini mi najitoa. Hawa ni miamba. Unajua mimi mzee wa black and white. Kwa wakati mwingine usijipe maua sana wewe wakati unaamini kuna watu ni wakubwa zaidi wamejitahidi kufanya mambo makubwa kuzidi wewe.
Sahihi.
Mimi nishawahi kutoa vitu vya ndani vingi sana, lakini simsogelei Salamba. Ukubwa wa Hans Raphael naye kafanya mambo makubwa. Kwa hiyo mi nakiri kabisa Hans Raphael ni moja kati ya vijana ambao wanahitaji pia kupewa maua yao. Mimi binafsi nishawahi kuongea na Hans Raphael. Sidhani kama kuna waandishi wengi ambao wanapata fursa kama hiyo au wanapata uthubutu wa namna hiyo. Kumwambia ndugu yangu, hongera sana kwa kazi unaoifanya. Hata mafanikio ambayo unayapata ni mafanikio ambayo unaonekana jitihada ambazo unazifanya. Kuna vijana wengi wanatakiwa kuiga kwa kile ambacho anakifanya Hans Raphael. Lakini katika kusema yote hayo, huwezi kusema kwamba Hans Raphael hawezi kuteleza na kujikwaa. Umeelewa? Yeye ni binadamu, anaweza kufanya kitu ambacho pengine kikawa na mapokeo tofauti kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona kama kuna mvutano wa taarifa ambayo inamzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala. Hans Raphael akisema kwamba anaipenda Yanga. Umeelewa? Lakini huyo ni mtumishi wa Simba na ukitulia vizuri unaona kama hajakosea Hans Raphael. Yaani ukitulia vizuri unaona hajakosea, lakini ukikaa na black and white unajua kunakuwa na setup ya kuleta taharuki, si unaelewa?
Ndio.
Hivi vilabu ni zaidi ya dini, zaidi ya imani, umeelewa?
Ndio.
Imani zina nafasi zake, lakini vilabu nao vina nafasi zake. Kwa hiyo mpaka kumtoa mtu anaitwa Ahmed Ally kuzungumza, kuna kitu ambacho Hans Raphael yani kama kimeleta taharuki kubwa.
Sahihi.
Unajua kipindi hiki ni kipindi ambacho Elie Mpanzu Kibisawala yuko kwenye lawama kubwa sana. Si kama unaelewa?
Ndio.
Ni kwamba kama kiwango chake kimeshuka, ni kama alikuwa na kiongozi fulani ambaye alimsajili, sasa hivi hayuko kwenye madarakani, kwa kama anataka acheze kwa kiwango kizuri, si unanielewa? Kwa kuna mazingira ambayo anakutana nayo Hans Raphael, anakutana nayo Elie Mpanzu ambayo yanampa wakati mgumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwongezea na hili huenda kisaikolojia likaenda kumwaffect. Inawezekana watu ambao wanamwamini kwa kiasi kikubwa Hans Raphael wakachukuliwa kama ndo kitu kilivyo, si unanielewa? Yaani kama ndo ilivyo kwamba naipenda Yanga. Sasa ukianza kufikiria kwamba Hans Raphael anaweza akasema chochote kile, lakini hivi mfano Mpanzu kapata nafasi sasa hivi watu unaelekea kwenye mchezo wa dabi ya Yanga na Simba, akapata nafasi yeye na golikipa kakosa katoa nje.
Ndio. Ndio.
Tunajua masuala ya Simba na Yanga jinsi yalivyo. Nafikiri mashabiki wataongea kitu gani? Kwa hiyo ukimwangalia Hans Raphael angemzungumzia mtu mwingine yoyote, Wala singekuwa shida. Lakini ukija kumzungumzia Mpanzu katika mazingira aliyonayo sasa hivi, ndio hapo inakuja kuwa shida kwamba ni kama kwenye kidondo naweka chumvi. Ushawahi kujaribu hicho kitu? Eh?
Ndio.
Ya, kwa hiyo ndo maana utakuta kama Ahmed Ally kaweza kuibuka na kuangalau kukinga kifua, kupunguza makali, ni tofauti kama Ahmed Ally angeamua kukaa kimya. Unajua ukikaa kimya sometimes ni kama unakuwa umebariki hicho kitu kwamba ndivyo kilivyo.
Ndio.
Na mara nyingi mimi nimekuwa na ugomvi sana na hawa wasemaji. Mara nyingi wasemaji hawatoki kutoa ufafanuzi wa mambo yanapokuja kuwa mazito, wanakaa kimya. Nani wa kutoa ufafanuzi? Nani wa kuequalize situation inapokuwa ngumu? Si umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi naweza kasema Hans Raphael ni kitu cha kawaida, lakini kwa mazingira yaliyopo ndani ya Simba na Mpanzu ni kama kuweka chumvi kwenye kidonda kibichi.
Yes bwana. Israel Lugano, mzee wa black and white, yeye anadai kwamba Hans Raphael amezingua, si ndio? Kwa mujibu wako, kwa maana ameingia kwenye mfumo wa Ahmed Ally kwa kile ambacho amekizungumza, na ukiangalia nafasi ambayo yuko semaji, si ndio? Yupo kwenye nafasi ya kuaminiwa zaidi, na hiyo nafasi inamfanya yeye kupata kubeba imani ya mamilioni ya watu. Kwa hiyo anapomuhusisha na timu nyingine, kwa mujibu wako, inaonekana kwamba haiko sawasawa. Vile vile Mpanzu anacheza kwa niaba ya mamilioni ya watu wanaoishabikia Simba.
Ya wanasimba. Ndio.
Kwa hiyo anavyohusishwa na mahaba na timu nyingine, basi inaonekana haipo sawasawa. Natamani nipate mtazamo tofauti na huu. Natamani nipate mtazamo tofauti na huu. Chifu Nzobane Kamazou Mfela.
Ndio.
Uko sawasawa?
Niko vizuri.
Nataka nifahamu kwa upande wako wewe, una mtazamo unaofanania na huu ama una mtazamo tofauti kidogo, japo natamani tuweke mjadala ambao haufanani mawazo ili tukonge nyoyo za watazamaji na wanaotufuatilia, kwa wote wanaoamini kwamba Ahmed yuko sawa na wanaoamini kwamba Hans yuko sawa. Kwako Chifu Nzobane Kamazou Mfela.
Mimi nafikiri kwanza ukishonga neno mtazamo, manake hauwezi kupata kitu ambacho kitakuwa kina msawazo.
Ndio.
Sababu mtazamo manake ni vile ambavyo mtu amekuwa akifikiria kuhusiana na jambo fulani. Naona na ufikirio unategemeana na mambo mengi. Unaweza ukawa unafikiria jambo kwa kutumia hisia, unaweza ukawa jambo kwa kutumia uhalisia, lakini pia unaweza ukawa hata kwenye mapenzi binafsi. Ndio maana katika hili sakata ukiangalia limekaa katika sura mbili. Mashabiki wa Simba watasapoti kile ambacho amekizungumzia msemaji wao bila kuangalia pengine kuna changamoto zozote ndani yake, hawatajali hizo. Lakini mashabiki wa Yanga watabakia kuwa na Hans Raphael kwa sababu alichokizungumza kinawabariki wao.
Ndio.
Yaani kwa sababu siku zote Simba Yanga wakiona Simba wanaumia, wana enjoy the same na Simba wana enjoy. Kwa hiyo liweka katika mtazamo huo kwamba kuna pande mbili, ndio maana ukiangalia mpaka saa hizi limeweza kuwa linazungumzika sana, kwa sababu kila ambaye alizungumza anaangalia katika hizo pande mbili. Lakini mimi nikija kwenye jambo lenyewe nilivyoliangalia, kwanza sikudhani kwamba lingetakiwa kufika huku ambako limefika tokea mwanzo, lakini tayari tumekuwa tuna notion ambayo mimi binafsi siikubali kwenye mpira wetu, kuamini kwamba Simba na Yanga ni vitu unique, ni vitu ambavyo havitakiwi kuguswa, ni vitu ambavyo ni viko very special, ni vitu ambavyo vinaishi nje au zaidi ya vitu vingine. Hizi ni klabu kama klabu nyingine, na tumekuwa tuna utamaduni wa kutaka wakati mwingine imefikia hatua hata wachambuzi, hata wadau wa soka na watu wengine wote, inafika hatua wanaficha mapenzi yao binafsi, wakiamini kwamba tu ukijulikana wewe ni mpenzi wa kitu fulani, basi tayari ushapoteza ile reputation yako ya kuweza kuzungumzia mpira, kitu ambacho sio kweli. Naona yani bado unaweza ukawa wewe ni Yanga, ukawa wewe ni Simba na bado ukazungumza ukweli na watu wakaamini. Kwa hiyo utagundua kwamba wadau wetu wengi au mashabiki wengi wa mpira hawasikilizi kwa sababu unaongea nini kitu kizuri.
Ndio.
Wanasikiliza wewe kwa sababu ni Yanga au ni Simba au umewafurahisha. Na hiyo ndio imepelekea saa hizi yani ukute mpaka leo mpira wetu haukui. Kwa sababu maeneo ya kuzungumza ukweli, ukiona ukweli utawachoma Simba, inabidi kidogo unaupaka rangi ili wakuchukulie kawaida. The same to Yanga, ili wote uweze kwa contain kitu ambacho wakati mwingine hakitusaidii. Mfano, Leo hii hapa tunakwenda kwenye mechi ya kufuzu, kuona kama Yanga atafuzu. Ni mechi ambayo ukiangalia ni ngumu kwa Yanga. Na uwezekano Yanga kufuzu ni mdogo kabisa. Naona na kwa nini ni mdogo? Kwa sababu kuna mazingira ambayo Yanga aitengeneza, alikosa alama za msingi katika uwanja wake nyumbani ambazo zingine zikimfanya leo hii aingie akiwa comfortable, lakini hilo huwezi kulizungumza kwa sababu ukilizungumza kuna watu watakasirika. Unanielewa? Watu watakasirika. Msimu huu ukiangalia Simba kimataifa iko hovyo, ni timu ambayo haina ubora wowote, sawa? Haikuwa na ubora kabisa, haikusajili vizuri, lakini hilo hawawezi kulizungumza kwa sababu ukilizungumza watu watakujia juu kwamba umegusa Simba. Kwa hiyo tunakuwa tunaishi katika mazingira ya dhania na kupaka rangi, kitu ambacho wakati mwingine mimi nafikiri hakiusaidii. Ndio mpaka leo Simba na Yanga wako pale pale kwa sababu watu wake wanataka walishwe wanachokitaka wao, sio uhalisia wa taaluma au experience za watu. Sasa nikija kwenye issue yenyewe ya Hans Rafael, nafikiri Hans anaweza kama alikosea kwa sababu ya huu msingi ninaokuambia hapa kwamba ukiwa unakaa unaizungumzia Simba au Yanga, zungumza kwa tahadhari.
Ndio.
Yaani kuna vitu hata kama ni vya ukweli havitakiwi kuweza kuzungumzwa kwa sababu watu hawataki kuvisikia. Kwa sababu kama issue ya kusema kwamba ana mapenzi na klabu ya Yanga, sio mchezaji wa kwanza kuwa Simba akawa na mapenzi na Yanga. Wako wengi wamepita huko nyuma ambao walikuwa na mapenzi lakini alikuwa hayasemwi hadharani. Sawa, inaaminika kwa mtu kama Cannavaro alikuwa ni shabiki wa Simba, inaaminika hivyo.
Ila alikipiga Yanga, Na alivaa
Alipiga Yanga. Inaaminika kwamba mtu kama Fuso Shadrack, inaaminika yaani niskotiwe kwamba ana mapenzi ya klabu ya nani? Ya Simba. Inaaminika hata kama Meduseni kabla hajakwenda Yanga alikuwa na mapenzi na Yanga pia.
Ndio.
Na wengine wengi ambao Mkude alikuwa na mapenzi na Yanga kila alichezea Simba.
Jonas Gerald Ndio.
Kwa watu ambao wamekaa nao wameweza kulizungumza.
Nishawahi kusikia pia na Boko.
No, Jemboko ni Yanga pia.
Alikuwa ni Yanga.
Yanga.
Lakini Simba kwa mafanikio.
Na mpaka kaja kuwa ni kapteni. Kwa hiyo kuwa mshabiki wa timu moja sawa, haikuzuii kutimiza majukumu yako sehemu nyingine. Ninaamini hata katika viongozi hawa wakubwa wa hizi timu, kuna wengine ni Simba, kuna wengine ni Yanga, lakini wanafanya kazi katika maeneo mengine. Sio leo. Yaani naamini ukienda Simba ukija Yanga kuna Simba Yanga. Yaani Simba mle ndani watu wa Yanga wapo, Na kwenye Yanga ndani watu wa Simba wapo, na wanafanya kazi zao vizuri kabisa, na wakati mwingine hata mtu mwingine bila kujua, na wakati mwingine hata wana feel pain ndani, kwa sababu kitu ukishakitumikia kama ni sehemu yako ya kazi kinaingia moyoni.
Wamo.
Kwa kipindi ziliingia tuhuma kwamba kuna yule mkurugenzi wa ufundi wa Yanga, kijana mmoja ambaye alitoka Kagera Sugar, watu wakawa wanamtuhumu ni Simba, lakini Yuko dogo mmoja ametoka kama ni si manager, alikuwa ametoka Kagera Sugar mpaka leo yupo.
Kandoro au? Ibra.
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 Watu walikuwa wanamtuhumu jamani, yule dogo ni Simba, anakuja kwa Yanga, lakini mpaka leo yuko pale Yanga, kazi zake anafanya kwa uaminifu na uadilifu na timu inafanikiwa.
Manara akatoka Simba moja kwa moja.
Manara akatoka Simba akaja huku, unaona? Kwa hiyo nafikiri issue ni vile ambavyo wao wameamua kuichukua, kwa sababu ukiangalia, mimi nilipata bahati ya kuangalia ile clip ambayo alikuwa anaizungumza Rafael. Yeye alizungumza akasema, kwa mtazamo wangu yeye ninaamini kabisa kwamba Mpanzu ana mapenzi nani na Yanga. Sasa ile ni personal, sawa, thinking, yeye anafikiria yeye. Yaani kama leo nikasema hapa mimi nafikiri Lugano ninavyomwangalia huyu atakuwa shabiki wa Simba.
Ndio.
Sio Lugano ni Simba. Mimi nimekaa the way anavyo comment labda anavyozungumza huyu atakuwa ni shabiki wa Simba.
Kwa mtazamo wako.
Kwa mimi. Inawezekana ikawa siko sahihi, ukampata Lugano akamwambia ah, umeniangalia vibaya. Mimi kuna kipindi wakati nafanya kazi na Azam nishawahi kuandika paka kwenye makala kwamba mimi ni shabiki wa Simba.
Ndio.
Unanisikia? Si hii naongea leo hii.
Makala iliandikwa kabisa.
Watu katika makala na mpaka viongozi. Na kuna mzee wangu mmoja leo tuko naye leo, rafiki yangu sana, ni kiongozi mkubwa serikalini, mpaka aliandika mpaka na makala kwamba huyu jamaa ametumwa kuweza kuihujumu Yanga na nini, kwa sababu kipindi hiko ambacho mimi nilikuwa ninaonekana niko Simba, kwa sababu nilikuwa nayazungumzia mengi mazuri ya Simba ambayo yalikuwa yana deserve kuzungumziwa kipindi hiko. Kipindi hiko nakwambia Simba ana back to back four zile. Kwa hiyo ukienda kuchambua unataka uchambue nini?
Unaweza kuzungumza Salamba.
Unaelewa si eh?
Unaweza kuzungumza. Mimi nimekutana na kadhia hizo pande zote mbili. Niki challenge Simba kwenye hoja za msingi kabisa. Kuna viongozi wa Simba wananitafuta. Hivi wewe ni Yanga, mbona unatuandama sasa sana kwenye hiki? Mimi nikiletea hoja naambia hiki mnakionaje, kiko sawa? Haya, hoja hii na hii, ni sawa ndio, lakini wewe unaizungumza sana Simba. Kwa hiyo issue sio hoja. Upande wa Yanga nao.
Nao wana hivyo hivyo. Lugano tunakuona. Hoja zako ni Yanga Yanga Yanga. Okay. Hoja ipi ambayo nimesema Yanga vibaya? Haya, hoja hii na hii na hii na hii. Unaonaje? Ah, lakini hizo unaongea sawa ndio, lakini unazungumza sana Yanga vibaya. Kivipi? Mimi shai kutukana? No. Kwa hiyo unachokusema na kuelewa. Ndio maana nikasema Hans Raphael alichokizungumza ni kitu cha kawaida. Yaani kama sio kwenye mazingira. Cha kwanza pia ukimwangalia Hans Raphael amekuwa mkubwa. Umeelewa?
Ndio.
Angeongea mtu wa kawaida pengine angepuuzwa.
Ndio.
Hans Raphael amekuwa ni mtu ambaye anaaminika kwa sasa. Kwa hiyo hofu ambayo ameibuka nayo Ahmed Ally ni kwa sababu hizi taarifa zisije zikawa ndo zikaingia kwenye mioyo ya watu zikaenda kuathiri maisha ya mchezaji na imani kaingia kwenye mioyo yao.
Lakini hapo hapo tena nataka mimi nije kwa Lugano hapo. Alichokizungumza leo Hans mwezi mmoja nyuma, wale mainfluencer wa Simba wakizungumza tena hadharani.
Ndio maana nasema
mpaka wakataka mpaka iundwe tume. Unakumbuka? Mpaka kuna watu walisema kwamba huyu mtu atoke, huyu mtu tunajua kabisa huyu ana mapenzi na nani? Na Yanga. Na inabidi na Magoli anakosa makusudi na aweze kuundwa nini? Aweze kuundwa tume. Lakini mimi sikumsikia ndugu yangu Ahmed Ally akitoka na kuzungumza neno lolote. Kwa hiyo kama vile amekuja kulichochea jambo yeye mwenyewe. Kwa sababu issue za Mpanzu kuhusu na Yanga wameanza kuzibua wana Simba wenyewe.
Alafu hakutoka na kuzungumza.
Hakutoka tena, hakutoka. Kwa kama Kwa itakiwa atoke awaambie kwamba hii sio sawa.
hakutoka kukanusha.
Huyu ni mchezaji wetu wa Simba, anafanya makosa ya kawaida kiuchezaji. Kwa hiyo pale angezungumza pale. Alafu angezungumza na leo ingeonekana yupo kwa ajili ya kutetea wachezaji wake. Unaelewa sijui? Angezungumza, lakini ile stadi ya kwanza ilipita. Tena waliongea mpaka kafika hatua wanaagiza viongozi iundwe timu, na hao wanaozungumza ni wanachama wenyewe wa klabu ya Simba. Unanifahamu? Ambao walikuwa hawana maneno nao na wakataka afukuzwe kama Yanga aende. Hatukusikia kiongozi yoyote kutoka Simba.
Na Salamba, mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilivaa mabomu ya kusimama upande wa Elie Mpanzu.
Ndio.
Kuna kipindi cha kuzungumza nikamzungumzia Elie Mpanzu. Nikasema Elie Mpanzu huyu ambaye mnasema anacheza chini ya kiwango ndo ambaye kapiga mashuti amegonga mwamba. Hivi ule mwamba manake aliuchonga ule mwamba kwamba nipige hapa nisifunge. Hivi kuna mchezaji mjinga kiasi gani ambaye anajua value yangu ya kila siku ni pale napofunga, hapo sifunge kuikomoa timu. Anajituma Mpanzu, mnaonekana bado ana shida. Unajua, nakumbuka hicho kitu na nilisimama. Kama Ahmed Ally angekuwa ameona clip yangu, manake labda angeanzia pale kwamba umeona kitu alichokizungumza hiki ndio tuende nacho wiki. Ndivyo alivyo Mpanzu. Kaja kuzungumza kwenye engo ambayo nadhani umesema hapa ameleta kama taharuki. Yaani kama kaichochea, yani wakati wanajibizana, unajua kwenye majibizano kunazaliwa vitu vingi.
Vingi sana.
Vitu vingi sana. Kuna kukoseana heshima kwenye hii kwenye hii vitu. Nimeona kuna kitu kakiandika Ahmed Ally. Akasema mimi siongee na third party.
No.
Third party manake kuna mtu ambaye yuko nyuma yako ambaye yeye anakutuma ili ulete hizo taarifa. Umeona alichokiandika Hans Raphael?
Of course nimekiona.
Ndio.
Alichokiandika Hans Raphael
ndio
ni kitu ambacho sijakipenda. Naheshimu sana mawazo ya Hans Raphael, lakini najua kwenye pressure zozote zile ambazo zinatokana na mabishano, unataka kuni outshine mimi na wewe na ku outshine.
Ndio.
Na inafika sehemu ambayo inaweza katengeneza kitu kingine kibaya zaidi.
Kwanza ni kitu gani hicho ambacho wewe hujakipenda?
Mimi labda tu nimsaidie Lugano kabla hajaendelea. Kwa maana haya majibizano yalivyokaa, na siku zote kumekuwa kuna hiyo tabia, wanahama kwenye hoja wote wanaingia na maongoni. Kwa hiyo inatoa ile wewe yani kuwa mtu professional. Hapa issue ilikuwa ni kutaka kujadiliana kwamba je, Mpanzu yuko Simba, ana mapenzi na Simba kama Hans alivyoibua. Na Hans mimi siwezi, labda simtetei, na pengine tungeweza kujua yeye yani kwa nini amezungumza vile. Hiyo ndio hoja, kwa hiyo amezungumza vile. Lakini inapokuja tena tunaanza kuzungumza, tunakwenda kuanza kuongea mambo mengine ambayo ni nje ya utu pande zote mbili. Hii si kitu kizuri. Na inaonekana ni kama vile kuna kitu kingine ambacho sasa tukifahamu ambacho wao wenyewe wanakifahamu. Sasa yes, ndio unaweza kusoma hizo.
Mfano kuna taarifa ambayo kaandika mara baada sasa ya Ahmed Ally kuandika kwamba siongee na third party. Third party, ndio?
Ndio.
Hans Raphael akaja kujibu hapa akasema, I say sijawahi kuona msemaji mwenye capacity ndogo ya mpira kama huyu jamaa.
Ndio.